Anasema waliyekuweka unisikilize, nisikilize. Waliyekutuma hapa unisikilize, nisikilize. Na wauliza swali, kinachofanya mtumie nguvu kubwa kuzuia au akina Tundu Lissu.
Okay, mambo vipi, mambo ni aje, mambo ni gani, issue zinaendaje mwana Tanzania? E bwana, leo tunakuletea habari inayomuhusu mchungaji Mwakipesile, yani Mbarikiwa Mwakipesile. E bwana, watu mbalimbali wamekuwa wana maoni tofauti mitandaoni kwa sababu tunaona mambo yanaenda viral kabisa ya kwamba amefungwa miaka 3 na miezi kadhaa gerezani, na mchungaji huyo kwa sasa yupo gerezani anatumikia kifungo chake, lakini tunaona kuna baadhi ya viongozi wachache ambao tayari wameweza kuanza kujitokeza, kuanza kusema au kumtetea mchungaji huyo. Mchungaji huyo tunajua kabisa alikuwa ni mchungaji ambaye tayari anaweza kutetea mambo ya Tanzania, yani alikuwa tayari ameweza kujikita kabisa kwenye mambo ya bandari, yani kutetea bandari na kuweza kweli ni mchungaji ambaye alikuwa tayari yupo mitandaoni. Lakini mchungaji huyu inaonekana kuna waumini wake pia alishapanda mbegu kwa waumini wake. Waumini wake pia nao wanamwamini asilimia au 100 au 200. Kwa sasa waumini wake wote wameingia mitandaoni kuweza kuomba serikali iweze kumwachia mchungaji huyu. Lakini watu wengi mbalimbali wameweza kuweza kuweka maoni yao katika mitandao ya kijamii ya kuona kwamba watumishi hawa wanakuwa wanaongea maneno mbalimbali, wanarusha klipu zao, yani watumishi hawa wa kanisa la Kikosi Kazi, wanajiita Kikosi Kazi, wamekuwa wanaingia mitandaoni kwa fujo kabisa na kuweza kuishindikiza serikali iweze kumwachia mchungaji huyu. Lakini pia watu hao wameweza kuweza kuingia na maoni mbalimbali, yani wameweza kuingia katika mitandao ya kijamii, kila mtu ni msemaji, yani tunavyoona ni msemaji wa jambo fulani, yani kila mtu anaweza kuongea, kuiongelea serikali kwamba imwachie mchungaji hana kosa. Wengine wanaingia zaidi, wanasema, wanaita watumishi wa Mungu pia ni mashetani, ni maajenti wa shetani, wao ndo wanafaa, yani mchungaji wao kawatoa mbali, kawabadilisha maisha yao, kawapa mitaji. Basi ndugu yangu, kama tunavyojua kuna wachungaji mbalimbali pia. Alikuwepo Zumaridi pia naye, Zumaridi naye yupo, lakini pia naye alipanda mbegu zake kwa watumishi wake kama hizi tunazoona leo kwa mchungaji Mwakipesile, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Umeona bwana, watumishi wamekuja juu sana na kuiomba serikali iweze kumwachia mchungaji huyo. Lakini hawa watumishi wana maneno fulani mitandaoni, yani ni maneno ambayo ni makali sana. Ni mara wanaweka clip ambazo zina kama zinahatarisha hivi, wanasema wako tayari kwa vita. Kuna mwingine ameweka clip yake, amevaa nguo za kijeshi kwamba yuko tayari kwa lolote, kwamba kuna mwingine pia ameweka klipu yake kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kupambana, ili yani wako tayari, yani tunaangalia hawa watu wako tayari kwa lolote ambalo litakalotokea. Basi lakini ushauri kwa watu mbalimbali wameweza kucomment, wameweza kuwashauri hawa watu. Inaonekana tayari wameshapandwa na kitu kichwani, yani wote kama wameingia virus fulani kichwani ambazo zinaweza kuwavuruga, yani haelewi waongee lipi. Kwa hiyo kila mtu akishika simu yake, kwa sababu ni simu yake, anaanza kuongea vitu ambavyo haviko sahihi, yani kama vile kuwasema wachungaji wengine. Kila mchungaji kwao ni mbaya. Wamemshambulia mzee wa upako kwamba yeye naye hafai. Wameweza kumshambulia Mwasa Mwaipaja kwamba hafai. Wameweza kumshambulia pia, yani wamewashambulia viongozi mbalimbali, na ndio maana sasa tunaangalia baadhi ya viongozi wamerudi nyuma kuweza kumsaidia mchungaji wao, yani hawasemi lolote kwa sababu watumishi wa, yani waumini wake Wamekuwa washambuliaji wakubwa wa viongozi wa dini, yaani wamekuwa washambuliaji wakubwa sana wa viongozi wa dini. Tunajua viongozi wa dini huwa wana ushirikiano na serikali huwa inawasikiliza viongozi wa dini mbalimbali wakiweza kuongea jambo, lakini jambo hili wao wanajikoseshea haki kwa sababu kila muumini yeye ni msemaji, kila muumini yeye ni msemaji, anaisema serikali, anawasema baadhi ya viongozi wa dini. Kwa hiyo wanaweza kawa wao wana haki, lakini wakaikosa haki yao kwa sababu wanaropoka vitu vingi sana mpaka watu wanajua sasa, watu wanashangaa wachukue kipi. Yaani bado hili halijaisha, wanaanza kumshambulia mara mchungaji huyu, mara wanamshambulia Mwamposa, mara wanamshambulia nabii huyu Jodevi, mara wanamshambulia hivi. Sisi duniani, sisi wote ni wapitaji, na sisi mtoaji hukumu ni Mungu ambaye tunaweza tukamwachia mambo yote, yeye akatoa hukumu. Lakini inapofikia wewe unajiona ni msafi kuliko wengine, huwezi ukajua ya Mungu ni mengi. Mungu pia huwa anaweza kumbadilisha mtu. Leo unamsema hivyo, lakini kesho akatubu na Mungu akambadilisha. Kwa hiyo ilitakiwa wao wakae kimya, wamteue msemaji wao mmoja tu awe msemaji kuongelea kanisa hilo ili mambo yaende sawa, kwa sababu mambo yako katika mahakama, yaani kesi iko mahakamani, lakini bado watu hawajakata rufaa, wameshaanza kulopoka kuongea hili hili hili. Basi watu, hayo ni maoni tu ya watu, mpaka watu wanawashangaa kwamba hawa watu wanaenda kwa mpangilio gani. Basi ndugu yangu, mambo ni mazito kweli kweli, ni mambo ambayo ni mazito ambayo hayasimuliki. Lakini mitandao ya kijamii pia ni mitandao mizuri kwa sababu inawajulisha baadhi ya watu, lakini watu wanaitumia vibaya. Yaani watu wanashindwa kuchuja maneno ya kuongea kwamba aongee maneno gani, aache yapi. Kwa hiyo unakuta kila mtu ana uhuru wa kuelezea mambo mbalimbali. Yaani Tanzania hii uhuru umezidi, yani uhuru umezidi kwa serikali. Labda serikali ingeweza kuweka maonyo makali kwa mtu ambaye anaweza kuiongelea serikali vibaya achukuliwe hatua. Lakini tunaona uhuru umezidi, mtu anaweza kumtamkia rais, waziri, polisi bila yeye mwenyewe kujitathmini kwamba hao hivyo ni vyombo vya dola na vinaenda kisheria. Hawa waumini wengi ambao wanaongelea serikali, wao wengi hawajasoma, ni watu wa kawaida. Kwa hiyo wakishika simu wanalopoka vitu ambavyo vingine vinaweza kukosti na wakakosa haki yao. Kwa hiyo ilitakiwa wawe na msemaji mmoja tu aweze kuwasemea matatizo yao, yani wawe wao na mtu mmoja tu anaweza kusemea matatizo yao. Lakini unaangalia hadi watoto wadogo wanashika simu, tumwachie serikali, nyie ni mambwa, ni sijui serikali nyie ni. Kwa hiyo haipendezi. Uhuru ukizidi sana watu wanaweza kukosa pia amani. Basi ndugu Mtanzania, hebu tuwe na uhuru ambao hauzidi, yaani uwe na kipimo ambacho hakizidi. Bwana, kama huja subscribe, naomba usubscribe na kulike na kucomment na kushare na kuturn on ili uwe wa kwanza.